Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, Waswahili wanasema ni siku nyingine tena, ni muda mwingine tena, ni wakati mwingine tena, tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middle Simba. Wazungu wanasema it's another beautiful day, another beautiful time, another blessing day. Ladies and gentlemen, once again tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middle Simba, chemba nambari moja kabisa hapa Afrika Mashariki kwa habari zote za burudani na michezo, bila kusahau gossips ya minudaku wote, hapa ndo mahala pake. Naomba nirudie tena, chemba nambari moja Afrika Mashariki, sio Kenya, sio Uganda, sio Tanzania, sio Burundi, sio Rwanda, Afrika Mashariki yote kwa ujumla. Hii ndo chemba nambari moja kabisa kwa habari zote za burudani na michezo, bila kusahau gossips ya minudaku wote pia, hapa ndo mahala pake. Eti Harmonize right now ni mkali kuliko Diamond Platnumz ni miongoni mwa maneno ambayo huwezi kuacha kuyasikia ukitembelea kwenye mitandao ya kijamii pamoja na mtaani pia. Juzi kati hapa nilikuwa nakatiza mitaa fulani hivi, sehemu fulani hivi, wazungu wanasema somewhere in Africa, sehemu moja hivi hapa Africa. Nilikuwa nikitembelea maeneo fulani nikakutana na watu wakibishana, oh bana, Harmonize right now ni mkali sana kuliko Diamond Platnumz. Wengine wakawa wanasema we, Simba tabaki kuwa Simba, Diamond Platnumz ni mkali kuliko Harmonize. Watu hao walinishtua kidogo baada ya kusikia wanasema Harmonize ni mkali kuliko Diamond Platnumz. Ikabidi niwaulize nipate kujua sababu gani hasa inawafanya waamini au waone Harmonize anamzidi Diamond Platnumz au Harmonize ni mkali kuliko Diamond Platnumz. Baada ya kuwauliza wale jamaa, hakuna hata mmoja ambaye aliniambia fact kwamba kwa nini anasema Harmonize ni mkali kuliko Diamond Platnumz. So ikabidi tu niendelee na safari zangu. Ebane, kwako wewe unaona kumlinganisha Harmonize pamoja na Diamond Platnumz au watu wanakosea au basi wako sawa? Wewe unaonaje? Harmonize right now amefikia level ya kulinganishwa na Diamond Platnumz au basi watu wanazingua? Utaniachia maoni yako hapo chini, anamaanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Sema moto ambao anao sasa hivi Harmonize do design fulani kama unatisha hivi jamani. Unajua huyu jamaa kidogo sasa hivi anafanya kazi sana kwa bidii na anaachia mawe kila kukicha. Angalia jiwe kama Kainama featuring Burna Boy pamoja na Diamond Platnumz. Angalia jiwe kama Show Me What You Got featuring Yemi Alade. So Harmonize pia naye design fulani kama anaanza kwenda level nyingine hivi, anaanza kwenda zile level za Diamond Platnumz. E bana, Simba, angalia huyu mtoto asije akafika mahali ikawa kweli, I mean haya maneno ya watu yakawa kweli kwamba akawa sasa amefikia level ya kumlinganisha na Diamond Platnumz. Kama nilivyotangulia kuuliza hapo mwanzo kwamba wewe unaona ni sahihi au basi watu wanazingua, utaniachia maoni yako. Sasa siku ya Idi Mosi kuna matukio ambayo yataenda kufanyika nchini Tanzania. Kwa wale wakazi wa nchi ya Tanzania kuna matukio ambayo yataenda kufanyika. La kwanza kabisa litakuwa kule Nangwanda sijaona, mkoani Mtwara. Wa Makonde wanasema kila munu ave na kwao. Yaani kila mtu awe na kwao, na hisi ndio hivyo, kila munu ave na kwao. I don't know, wa Makonde mtatusaidia hapo. Then kuna tukio moja linaenda kufanyika wilayani Kahama mkoani Shinyanga. Kule sasa kutakuwa na balaa. Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza kabisa, ukiachia mbali ile show ya Wasafi Festival right now, atadondoka kabisa kwa mara ya kwanza kufanya show mkoani mwaka huu, mimi ni mwaka 2019. Unajua Diamond Platnumz kwenye kipindi cha siku hizi za hivi karibuni, kwenye miaka hii ya hivi karibuni amekuwa mgumu sana kufanya show mikoani, ukiachilia mbali Wasafi Festival ambayo alizunguka takriban mikoa mitano hivi. Then show ambayo ataifanya wilayani Kahama siku ya Idi Mosi itakuwa show yake ya kwanza kabisa kufanya mikoani mwaka huu, mimi 2019. So wale wakazi wa mikoa yote ya jirani na Shinyanga, I mean Mwanza, sijui Tabora, Singida, Geita, Mara, mnaweza mkajichanga sasa kwenda kushuhudia au kumshuhudia Simba akiwa kwenye uwanja, Simba akiwa anafanya balaa pale wilayani Kahama. Na wale wakazi wa Mtwara, mnendeni pale mkaijaze Nangwanda sijaona. Mimi sielewi sasa hapa, sijui nitajigawa wapi, nitakuwepo Nangwanda au nitakuwepo Kahama? Na hisi nitajigawa, nitajikata katikati, then kiwiliwili kimoja kiwe kule Kahama, sehemu nyingine ya mwili pia iwe kule.
Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara, kwa sababu show zote hizi ni patashika nguo kuchanika, na wote wawili wamedhamiria. Kuna show nyingine pia itafanyika pale kwenye viwanja vya Da Live, itakuwa ni ya Rayvanny Vanny Boy. Pia Sumbawanga kuna African Princess anaitwa Nandi, pia atakuwa na kiwasha pale, so apatashika nguo kuchanika. Kule nchini Kenya pia Otile Brown atakuwa mahali akitumbuiza, nitawajuza muda ukifika. Eddy Kenzo pia ataenda kumpa sapoti Harmonize kule Nangwanda Sijaona. Sasa watu wameanza kumkompea Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Watu wameanza kuwajudge kwamba nani atajaza kuliko mwenzake. Harmonize kule Nangwanda pamoja na Diamond Platnumz huko wilayani Kahama, nani atajaza kuliko mwenzake? As I told you right now, watu wameanza kuwalinganisha hawa watu, so wanasubiria hiyo Idi Mosi kuona nani atajaza kuliko mwenzake. Je, atakuwa Diamond Platnumz au Harmonize? Kiukweli Diamond amedhamiria hiyo show, Harmonize pia amedhamiria hiyo show. Wa kwanza kabisa kuanza kuposti kupitia Instagram page basi ni Harmonize. Alisema kwamba okay, kila munu ave na kwao, Mtwara tukaijaze Nangwanda. Tunajaza tena kwamba Nangwanda lazima ijae kwa nguvu ya Harmonize. Jamani wa Makonde, mwendeni mkaijaze Nangwanda. Akafuata Diamond Platnumz akapost akasema kwamba Kahama, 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 zichange, sindika, kopa, kwara, kisha waambie wana Kahama wote na mikoa yote ya karibu kuwa kwa mara ya kwanza kabisa sikukuu hii ya Idi tunailia Kahama Stadium na Chibudi Chibuda Simba Simba in Kahama, Inama Inama DF the 1 DP WCB for life. Ebane, huyo ni Diamond Platnumz. Unaweza ukaiona tu hiyo caption kwamba jamaa pia amekamia tena, amekamia kweli kweli, sio Harmonize tu. Harmonize baada ya kumuona Diamond Platnumz ameikamia show yake ya Kahama, akaamua posti nyingine tena, akasema Mtwara si kwa ninavyoisubiri hii siku, maana ndugu zangu wananipenda mpaka wanawakera watu, ndugu zangu wananipenda mpaka wanawakera watu. Yes, Konde Boy, bless up my family. Akawatag resolution. Haina haja ya kusoma, atuishie hapo tu cause point kwa hapo hapo kwamba ndugu zangu wananipenda mpaka wanawakera watu. Yes, Konde Boy. Ni tabu tena ni tabu kweli kweli. So hii inaitwa kila munu ave na kwao. Harmonize atakuwepo Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara, anawahimiza watu waende wakaijaze Nangwanda, lakini macho ya watu yapo kwa Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Harmonize Nangwanda, Diamond Platnumz kule Kahama, nani atajaza? Macho ya wambea wengi yanaangalia hapo kwamba nani atajaza. Harmonize akijaza, watu wataanza kuogopa na kuona design fulani kama ujamaa anataka kumfunika mpaka bosi wake, lakini Diamond Platnumz akijaza, sema Diamond lazima ajaze as normal as usual. Namjua sana ujamaa, anapokuwa stejini anageuka mnyama kabisa. I know him, anakuwaga na wale madensa wake wote, so siku hiyo Kahama lazima patachimbika, nguo kuchanika. Kwa upande wako unaona nani atajaza, ni Harmonize au Diamond Platnumz? Lakini Harmonize design fulani kama ameanza kuomba usaidizi hivi, ameanza kualika majeshi na amemwalika Eddy Kenzo all the way kutoka nchini Uganda. Ameposti siku ya jana na kusema kwamba Mtwara, Mtwara, Mtwara kukaya, the East Africa King Eddy Kenzo live in Nangwanda Stadium. Jamani, hii siku sijui nieleze vipi, wacha tuone maajabu. I bless up my family, akawatag jamaa fulani hao. So Harmonize design fulani kama ameanza kualika majeshi hivi, aisi atajaza jamaa na akili sana huyu jamaa, ameanza kualika majeshi, ameona yeye mwenyewe kupambana na Simba hapo kuna kazi, so ameanza kualika majeshi. Sema kwa wale ndugu zangu ambao wamezoea kumshindanisha Harmonize pamoja na Diamond, mimi nawashauri mwache hata macho ya wambea kidogo, tuachane na isiku, I mean Edimosi, tumwangalie Diamond kivyake, pia tumwangalie Harmonize kivyake, lakini mambo ya kuwashindanisha shindanisha no, mtoto aweza akamzidi baba jamani. And Diamond Platnumz alishawahi kusema hivyo kwamba sio vizuri kumlinganisha na Harmonize. Kwa hiyo ukianza kumlinganisha na Harmonize, design fulani kama unatengeneza chuki baina yake, yani unamtengenezea chuki baina yake na Harmonize, so sio vizuri. Waambie naomba tuishie hapo, tusimshindanishe Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Diamond ameshasema, nadhani alisema kwenye kipindi cha Block 89 alichokifanya ndani ya Wasafi FM. Ebane, sitaki kuwa mwongeji sana, kuna watu wataanza kusema Middle Simba bana unaleta umbea mpaka kwenye mambo ambayo ni serious. Kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Mwarubado anasemaga mambo ambayo ni serious sio serious.
So naomba nisilete umbea mpaka kwenye mambo ambayo ni serious. Ebane, drop ya comment hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Behind the MIC nimesimama mtu mzima mwenyewe Middle Simba MIDDL3DD3 Simba Young au kabisa na sio zee. Unaweza kunifollow sasa kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tunalo, ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.
You know?